Republic Conception. Gin Man is here.
Kwenye career ya kimuziki ya msanii kutokea 254 nchini Kenya, Otile Brown ametupatia album moja pamoja na EP. Album yake kwanza kwenye maisha yake ya kimuziki inaitwa Just in Love iliyotoka mwaka 2020, lakini pia EP inaitwa Uptown Flex EP ambayo ilitoka mwaka 2022. Sasa kupitia kwenye Insta story yake, msanii huyu ametangaza rasmi kuwa kuna ujio wa album yake mpya ambayo hajaweka wazi itatoka lini, lakini kwa hizi tambo inaonyesha wazi kuwa mwaka huu kabla hujaisha, basi huenda tukaipata album hiyo ya pili. Na kikubwa zaidi amesema kuwa album hii itakuwa ni kali sana na itagusa maisha kila mmoja, na anaamini ya kuwa lazima kwa hapa Afrika iwe album ya tatu kwa ubora, yani katika nyakati hizi, na kuwa itafanya vizuri sana. Lakini sasa ikitokea matokeo yamekuwa kinyume na hiki ambacho anakisema hapa kwa sasa, basi huenda akaachana na muziki. So hapa ni kama anapia kuwa album hii itakuwa ni kali sana na itafanya makubwa, lakini lazima ingie kwenye rank ya album bora za wasanii wa hapa Afrika kwenye top 3, na hii ni kutokana tuna ukali wake, na isipokuwa hivyo ni mapokezi yakiwa ni madogo tofauti na hivi ambavyo anasema, basi ataacha muziki. Tusubiri kuona, kwani siku zote tunaamini vitendo ndicho kitu ambacho mashabiki wanakihitaji zaidi kuliko kile ambacho kinasemwa na mtu ambaye anatoa bidhaa husika kwenda kwenye masikio ya mashabiki. Kaa vizuri. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.